Nikapigiwa simu na Salum NAFOO kwamba nasikia kuna gari ya mkuu wa wilaya inakuja, simu ya mwanzo hiyo. Nikamwambia sijui, uko wapi? Niko Makangale. Akanipigia simu mara ya pili, gari ya mkuu wa wilaya inakuja, niangalizie. Nikamwambia sawa, uko wapi? Msikitini. Nikakaa, ikapita usafiri, nikasimamisha usafiri kwa kujilia kurudi nyumbani. Wakati yeye akiwa anajua mimi nimekaa kwa sababu ya kwake yeye. Akanipigia simu ya tatu wakati nimeshakuwa kizuizini, akanambia usiondoke hapo hapo, uniangalizie. Nikamwambia sawa. Hiyo ndo ninachokijua. Zaidi ya hapo sina chingine ninachokijua. Ilikuwa na shughuli yake. Itakuwa aidha ni kusafirisha karafuu ama mambo yake mengine. Amenachukia kwanza. Amenachukia kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mtu ambaye kwamba naipenda nchi yangu. Na ndio maana kabla hata hakuja na mageti baharini, mimi karafuu zangu nilikuwa nauza ZSTC mkoani, niko na shamba mkoani. Nimestopisha kuchuma shamba yangu ya mkoani, ni shamba ya urithi, nina shamba Mgogoni, nashughulikia shamba hiyo. Sasa sijawahi kushiriki katika mambo kama mashaka yake ni kukamatwa. Unaanza kukimbia mali yako na wewe mwenyewe unakaa hatiani. Ndio sababu kubwa iliyopelekea mimi nikakataa biashara hizo.
Mimi naitwa Said Hamad Salim, mkazi wa Chanjani Konde. Ndani ya mida saa 11 12 nilikuwa niko Hitimani kwenye msiba wetu, nikapigiwa simu, shuka kwa Kibiriti, kuna mtu atakuja kukuchukua. Akaja akanichukua, nafika Makangale, ndio nikaambiwa kama hebu kaa hapo, kuna mzigo wetu tunataka kuutoa, niwe kama foma. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi chochote, na mimi mwenyewe kwa kweli nachukia, kwa sababu nilikuwa hata kula sijala. Kwa mwanzo hii sijawahi kutumika kwenye swala hili hapa na kuhangaisha, baadaye wewe ndio utapatwa na ziki kama hii. Salim NAFOO.